Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jisogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani pana mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri ugonjwa ambao umekuwa ukimtesa mwanadada Gigy Money kwa muda mrefu. Hii ni baada ya siku ya leo bana kwenye mitandao ya kijamii kusambaa kwa video clip ikimuonesha mwanadada Gigy Money bana akirudishwa tena hospitali na watu kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kwenye afya ya mwanadada Gigy Money, kwa sababu hii sio mara ya kwanza bana, hii ni kama mara mbili hivi mara tatu tumeona Gigy Money akirudishwa hospitali. Mara ya kwanza tuliona kwamba Gigy Money akiwa hospitali na wengi walizungumza sio kwamba Gigy Money bana alienda kutengeneza makalio, alafu baadaye tukija tukaona kwamba hakuna makalio yoyote ambayo aliyatengeneza mwanadada Gigy Money. Baadaye watu wakazungumza kusema kwamba mwanadada Gigy Money alikuwa akifanya tangazo, kumbe bana za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Gigy Money bana anaumwa na ndio maana amekuwa akirudishwa hospitali mara kwa mara. Sasa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Mange Kimambi upande wa Insta story ametoboa siri juu hiki ambacho kimekuwa kiwasumbua watu wengi sana kutamani kuelewa kwamba nini ambacho kimekuwa kikimsumbua mwanadada Gigy Money, mbona naye pia amekuwa akirudishwa sana hospitali. Na ikumbuke tu kwamba hivi sasa bana mwanadada Mange Kimambi yupo kwenye harambee ya kutoboa siri juu ya wasanii wa kike hapa nchini Tanzania venye ambavyo anateswa na magonjwa. Na Mange tumeona juzi kati hivi alikuwa akitoboa siri kuhusiana na ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua mwanadada Wema Abraham Sepetu, na alizungumza mengi sana kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana ameathirika na anatumia dozi. Watu walimwataki sana kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba kwa nini Mange Kimambi amekuwa akitoboa siri vitu ambavyo kama vile vya ndani zaidi, kuna nini ambacho kinamfanya yeye aweze kuzungumza au amekuwa akitafuta trending tu. Sasa kwa hiki ambacho pia kimeonekana siku ya leo, watu wameanza kuamini kile ambacho amekuwa akizungumza Mange kusema kwamba wasanii wengi sana wa kike hapa nchini Tanzania bana tamaa za kuwa na mali, tamaa za kuwa maarufu ndo zimekuwa zikiwaponza kukutana na wanaume ambao wamekuwa wakiwapatia magonjwa, kwa maana kwamba na ndio hiki ambacho kimeonekana kwa mwanadada Gigy Money pia, kwa sababu kwa upande wa Wema mwanadada Mange Kimambi alivyozungumza kusema kwamba Wema amekuwa akijihusisha na wanaume tofauti tofauti, na ndio hao ambao wamepelekea kusababisha kumfanya yeye na hiyo situation, na ndio maana amekuwa akirudishwa hospitali mara kwa mara, kuongezewa damu. Lakini pia Wema ameathirika kwa maana kwamba amekuwa akitumia dozi, lakini dozi ambayo amekuwa akiitumia kama vile amekuwa akimisimisi hivi. Watu wakazungumza kusema kwamba hata kama ni kweli ameathirika, hiyo sio kwa sababu ya yeye kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho kimeonekana siku ya leo kwa mitandao ya kijamii kwenye kurasa mbalimbali za mitandao hiyo ya kijamii bana, watu wameanza kuunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo, na kusema kwamba huenda ikawa ni kweli bana hawa wasanii wa kike hapa nchini Tanzania bana wana shida, kwa maana kwamba tamaa za kuwa na mali, tamaa za kuwa maarufu, lakini pia tamaa za kuwa na pesa ndizo ambazo zimewafanya kupelekea kusababisha bana waishi kwenye maisha haya ambayo yamekuwa kama vile ya mateso hivi sasa, kwa sababu naye pia Gigy Money tumeona siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii imeonekana kwamba yuko hospitalini, kwa maana kwamba anachukuliwa vipimo, lakini pia kama vile yuko hoi hivi amelazwa. Sasa wengi walitamani kufahamu kwamba nini ambacho kimekuwa kimsumbua Gigy Money. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram kama nilivyokuambia hapo, mwanadada Mange Kimambi bana all the way from Marekani ametoboa siri kusema kwamba Gigy Money naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa kwenye ile list ambayo amezungumza kusema kwamba atawataja wasanii wa kike ambao wamekuwa wanatumia dawa na wasipokuwa makini watapotea kama alivyopotea Dida. Na haya yote bana yametokana na taarifa ambayo ilikumba kipindi fulani hivi cha kifo cha mwanadada Dida, na Mange Kimambi alizungumza mengi sana kusema kwamba wasanii wa kike mnatakiwa muwe makini katika swala zima la kutumia dawa. Endapo kama mtaacha hizo dawa zenu itakuwa rahisi sana nyinyi kupotea, kwa sababu hilo tatizo ambalo limekuwa likiwakumba huwa linawatafuna ndani kwa ndani, kwa maana kwamba usipotumia dawa vizuri lazima utapotea. Kwa hiyo hii iwe fundisho kwa wasanii wote wa kike ambao wamekuwa wakitumia dawa huu msiba wa Dida. Alizungumza mwanadada Mange Kimambi kipindi fulani hivi wakati tumepokea taarifa za msiba wa Dida na kutoboa siri kusema kwamba Dida bana kilichomuua ni kwamba alikuwa ameathirika lakini aliacha kutumia dawa. Kwa hiyo huenda ikawa labda hata huyu mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bwana kurudishwa hospitalini naye pia kumetokana na hiyo situation ya kusema kwamba naye pia alikuwa akiacha dawa kwa maana kwamba starehe, lakini pia umaarufu ndio unawafanya wasanii wa kike wawe wanaacha dawa. Sasa kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuonesha Gigy Money yuko hospitalini, watu kutamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kimemfanya Gigy Money arudi tena hospitalini. Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba siku zote Mficha maradhi mauti humuumbua. Nimekuwa nikizungumza mara kadhaa, mmekuwa kama vile hamniamini juu hiki ambacho nimekuwa nikikizungumza, lakini ukweli ni kwamba mimi huwa sizungumzi mambo kwa kugushi, huwa mambo ambayo nayazungumza nayafuatilia kwa undani zaidi. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaonekana hivi sasa, naye pia Gigy Money yupo kwenye ile list ya wasanii ambao wameathirika, kwa maana kwamba na ndio maana amekuwa akirudishwa sana hospitalini kutengeneza mazingira ya kubadilishwa damu, kwa sababu ana pesa, ndio hicho ambacho kinamfanya kurudi mara kwa mara hospitalini kubadilishwa damu. Kusema kwamba sio anafanya matangazo, hicho kitu sio cha kweli bana. Siku moja kuna msanii mkubwa atakuja kupotea duniani, kwa maana kwamba atakuja kufa, alafu mtakuja kuniamini ya kwamba hiki ambacho nimekuwa nikikizungumza kwamba ni cha kweli, kwa sababu nimekuwa nikiwazungumzia kila siku, lakini mmekuwa mkipinga. Hebu ona sasa huyu mjalana venye ambavyo anateseka hospitalini, kwa sababu kila anapozungumza amekuwa akiniataka mtu wa kijamii kwanza kunizungumzia vibaya, kuniambia kwamba na mimi pia sijui afya yangu imetetereka kama wao. Sasa mbona mimi niko strong muda wote? Mlishasikia hata siku moja mimi nimelazwa hospitalini au kuna picha yote ambayo inaonyesha kwamba mimi nipo hospitalini nimelazwa? Kweli ni kwamba wasanii wengi wa kike huko kwenu Tanzania bana wameungua bana. Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana ni kitu ambacho kiukweli kinatakiwa kiwe fundisho kwa wengine wote ambao mmejaa tamaa za kuwa na mali, mmejaa na tamaa za kuwa na pesa, lakini pia mmejaa na tamaa za kuwa maarufu. Hem, toshekeni na rizikeni na maisha mliokuwa nayo kuliko kwenda kuadakia maisha ambayo baadaye yanakuja kuwafanya mnaishi hospitalini kama hivi mara kwa mara. Nimeweza kuzungumza madada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story juu hiki ambacho mko kiendelea kutrend kimuonesha madada Gigy Money bana akiwa hospitalini hoi. Sasa ni jambo ambalo kiukweli bado watu wengi wamekuwa kama vile waliamini hivi kwa madada Mange Kimambi na kusema kwamba huenda Mange Kimambi bwana anapitia tu kiki kupitia hizi taarifa, anakuwa akizungumza ili kujipatia tu maarufu, lakini kusema kwamba Gigy Money naye pia ameathirika, hicho kitu sidhani kama ni kweli. Kwa hiyo huenda tukawa labda Gigy Money huenda anafanya matangazo kwenye hizo hospitali, kwa sababu mara kwanza tulipoona kwamba ameenda kutengeneza muonekano wa kalio ilikuwa tu ni kwamba alienda kutengeneza mazingira ya kufanya tangazo, kwa sababu ile ilikuwa ni hospitali kwa ajili ya kutengeneza shape kwa wanawake. Kwa hiyo naye pia Gigy Money alienda kule kufanya matangazo. Kwa hiki pia ambacho kimeonekana dhahiri shahiri kwamba wengi wameamini kwamba huenda Gigy Money bana anafanya matangazo, lakini kusema kwamba sijui ameathirika kama mwanadada Wema kulingana na kauli ambayo amezungumza Mange, bado kuna baadhi ya mashabiki kama vile hawaamini hichi kitu ambacho kimezungumzwa. Nahisi kwamba hii taarifa ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya ugonjwa ambao amekuwa akimsumbua mwanadada hapa namzungumzia Gigy Money, ya kwamba ameathirika kama wanawake wengine ambao wapo hapa Tanzania, kwa maana kwamba wasanii wale maarufu wa kike. Unasema kwamba ni kweli kwa hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi, au pia ametengeneza mazingira tu ya kumchafua mwanadada Gigy Money ili aweze kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy matufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.